Leo tunagusa mada ambayo inahusu madhara yanayosababishwa na maambukizi ya fungus mwilini. Kuna aina mbalimbali za mashambulizi ya fungus kama vile kuna fungus ambao wanashambulia kwenye eneo la ubongo, kuna fungus ambao wanashambulia kwenye eneo la kooni, kuna fungus ambao wanashambulia kwenye damu, kuna fungus ambao wanaathiri ulimi na mdomo, kuna fungus wa sehemu za siri, hapa nazungumzia kwa wanaume na wanawake na kadhalika. Haya ni baadhi ya maambukizi ya fungus ambayo tumetaja kulingana na location au eneo husika. Yapo madhara mbalimbali ambayo unaweza kuyapata kutokana na mashambulizi ya fungus kwenye mwili wako, na baadhi ya madhara hayo ni pamoja na fungus wanaweza kusababisha sehemu mbalimbali za mwili wako kuoza, kama vile mashambulizi ya fungus ambayo wamegusa eneo la miguuni au kwenye kucha. Fangasi hao ambao wameshambulia au wanashambulia maeneo haya huweza kuathiri mpaka kufikia hatua ya kuona kabisa maeneo ya miguu au maeneo ya kucha yanaoza kabisa. Kwa hiyo mashambulizi haya ya fangasi yanaweza kusababisha kuoza kwa maeneo mbalimbali kama madhara ya mashambulizi ya fangasi. Lakini pia fangasi wanaweza kusababisha vidonda pamoja na michubuko kwenye ngozi. Mfano ni mashambulizi ya fangasi ambao wanashambulia eneo la sehemu za siri. Hapa tunazungumzia fangasi maarufu ambao hujulikana kama Candida albicans. Mashambulizi ya fangasi pia katika mdomo pamoja na mashambulizi ya fangasi ambao wanagusa eneo la ngozi. Haya ni mashambulizi ambayo yanaweza yakasababisha vidonda pamoja na michubuko mbalimbali kwenye mwili wako au kwenye ngozi ya mwili wako. Kwa hiyo hii pia inaweza ikawa kama madhara ambayo yanatokana na mashambulizi ya fungus. Fungus wanaweza wakasababisha vifo. Ni mara chache sana unaweza kusikia kuhusiana na madhara haya, lakini unachotakiwa kufahamu kwamba kuna aina ya mashambulizi ya fungus ambayo yanaweza yakapelekea kifo. Mfano ni mashambulizi ya fungus ambao wanaathiri ubongo. Fangasi hawa huweza kusababisha kifo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hii pia inaweza ikawa ni complications au madhara yanayotokana na mashambulizi ya fungus ambao sana sana nimetaja mfano wa fungus ambao wameshambulia au wanaoshambulia eneo la ubongo. Fungus pia wanaweza kusababisha mtu kushindwa kula kitu chochote. Hapa nazungumzia mfano wa mashambulizi ya fungus ambao wanabezi kwenye eneo la kooni, ambao huweza kusababisha mtu kupata shida kabisa ya kumeza kitu chochote. Lakini pia pamoja na mashambulizi ya fungus wa tumboni ambao huathiri hata umeng'enyaji wa chakula. Kwa hiyo aina zote hizi za fungus zinaweza zikaathiri hata mfumo mzima wa umeng'enyaji na hata habari nzima ambayo tunazungumzia kula chakula, kumeza chakula na digestion nzima ya chakula chako. Lakini pia madhara mengine ya mashambulizi ya fungus ni kusababisha tatizo la miwasho mara kwa mara. Mfano wa mashambulizi ya fungus ambao wanashambulia eneo la sehemu za siri pamoja na fungus ambao wanashambulia kwenye ngozi. Mojawapo ya complications ambazo utakutana nazo ni kupata miwasho sana au ya mara kwa mara kwenye maeneo haya. Lakini pia fungus wanaweza kusababisha hali ya kutokwa na uchafu wenye harufu mbaya, uchafu wenye rangi, uchafu mzito kama maziwa mgando. Mfano ni mashambulizi ya fungus wa ukeni, ambapo nimesema sana sana mashambulizi haya yanatokana na fungus ambao jamii hii hujulikana sana kama Candida albicans. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mashambulizi ya fungus ambayo huweza kuathiri eneo hili na kusababisha dalili mbalimbali kutokea kwa mgonjwa. Lakini pia fangasi sugu huweza kuathiri kabisa uwezo wa mwanamke kushika ujauzito, kuathiri mzunguko wake wa hedhi na kadhalika. Watu wengi hawafahamu kwamba mashambulizi au maambukizi ya fangasi yakiwa sugu huweza hata kuathiri via vya uzazi vya mwanamke, lakini pia huweza kusababisha uwezo wa kubeba mimba kwa mwanamke kupotea kabisa.
Kwa hiyo fungus hawa pia huweza kuleta athari kwenye swala zima la mwanamke kubeba ujauzito. Lakini pia nimegusa kuhusiana na mzunguko wa hedhi. Fungus pia wanaweza wakaleta effect mpaka kwenye mzunguko wa hedhi wa mwanamke. Hizo ni dondoo chache tu na ni madhara machache sana ambayo nimekutajia kuhusiana na mashambulizi ya fungus. Je, unasumbuliwa na tatizo la fungus na hujapata msaada bado? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC kuhusiana na mashambulizi haya ya fungus na madhara yake. Katika video hii tumebase zaidi kwenye madhara yanayotokana na mashambulizi ya fungus, lakini